E bwana, mambo vipi mdau wa afya? Karibu sana katika makala ya afya na chakula. Na leo bwana, nimekuletea majibu ya swali linaloulizwa sana huko mitaani. Swali lenyewe ni je, kupunguza uzito na kitambi kwa kufata mwongozo wa sayansi ya mapishi ni gharama? Basi Dr. Boaz leo anatujibu swali hili. Mimi naitwa Dilunga na mwandaaji wa makala hii ni Dr. Boaz Mkumbo MD. Je, kupunguza uzito na kitambi kwa kufuata mwongozo wa sayansi ya mapishi ni gharama? Jibu ni hapana. Huo ni mtazamo hasi. Hii hutokea baada ya watu wengi kuona sahani zinazotumwa katika mitandao ya kijamii jinsi zilivyopambwa kwa nakshi nakshi na madoido. Hii ni moja ya mazingatio makubwa ya usafi wa sayansi ya mapishi. Dr. Boaz anaendelea kusema, ni miaka 8 sasa tangu nianze kufundisha watu elimu ya lishe kwa lishe bora. Nimejifunza mengi sana, na mambo haya niliyojifunza ndiyo siri kubwa na mafanikio pindi nawafundisha wanafunzi wangu. Programu yetu imegawanyika katika ngazi 5 za utekelezaji mpaka mteja wetu mwenye uzito mkubwa aweze kufikia malengo yake. Hatua hizo ni kama zifuatazo. Hatua ya kwanza, hii ni hatua ya siku 15. Kazi kubwa ya hatua hii, tunalenga mteja apate kuzoea mfumo mpya wa lishe. Hapa utabadilisha aina ya vyakula unavyotakiwa kula. Utakuwa unakula mara 2 kwa siku kwa kushiba ndani ya siku 15 tu, baada ya njaa kukata, na baadhi ya malengo utakayojadili na daktari kama umeyafikia, utatakiwa kwenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni hatua ya kuzingatia ubora wa unachokula na kupunguza idadi ya milo. Tutatoka kwenye milo miwili na utafikia mlo mmoja kwa siku. Hatua hii ndiyo tunakusudia uanze kuchoma mafuta kwa kasi sasa. Hatua ya tatu ni hatua ya kuongeza kasi ya kuchoma mafuta na kukupunguzia sahani. Hatua hii unaweza ukala chakula cha thamani ya chini ya 1000 kwa siku na ukashiba. Hii hatua hutekelezwa siku 15 tu. Hatua ya nne ni hatua ya kupungua kwa kasi kilo ambazo zinagoma kuondoka. Hatua hii ni hatua kali zaidi kuliko hatua ya pili na ya tatu. Hapa bajeti inapungua zaidi kwa sababu mteja anakuwa asikii njaa kabisa, yaani akila kidogo tu anashiba sana. Hivyo chakula akitumiki kabisa kama ilivyokuwa mwanzo. Hatua ya tano ni hatua ya matengenezo na kuondoa nyama ambazo zimelegea. Hatua hii unarudia hatua ya kwanza ya lishe na kuanza mazoezi ya viungo na mazoezi ya sehemu maalum ya kurudisha ngozi yako, ili usije kuonekana na watu kwamba hapo zamani za kale ulikuwa mnene. Kwa maana hiyo basi, ukipitia hatua zote hizi huwezi kuacha kupungua uzito. Na kwa mtu ambaye ana kilo zaidi ya 100, kasi ya kupungua huwa ni kilo 8 mpaka 10 kwa wengi, na baadhi ya wengine ni kilo 5 mpaka 8 kwa mwezi. Nina imani umejifunza vya kutosha katika somo letu la leo. Kujiunga na programu yetu ya kupunguza uzito na kitambi, tuma neno kitambi 2023 kwenda namba za simu 0767030160. Na ili ujifunze zaidi kuhusu tiba za magonjwa mbalimbali ya lishe kama vile kitambi na uzito mkubwa, kisukari, mvurugiko wa homoni na ugumba, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu na kadhalika, tembelea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Website yetu ni www.nsamboshop.co.tz. Instagram na Facebook ni Nsambo Healthcare na sayansi ya mapishi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, kulike, kukomenti na kushare ukurasa wetu wa YouTube ya Dr. Boaz Mkumbo MD. Na tupigie simu namba 0767030160 au 0787999994. Ulikuwa nami msomaji wako Dilunga kutoka Nsambo Healthcare Polyclinic.